Usiwahi enda mkutano yenye chief yenye hujui kitu. Ati umeamushwa na raia kwa baraza ukasema mimi sijui. Aha. Umeangusha serikali. Chief anajua kila kitu. Kuna kitu chief ajui? Ah, chief anajua. Chief hata anajua nani alilala wapi. Ukiuliza mtu chief na bwana nani alikuwa hapa, anasema alikuwa mahali fulani mpaka saa 9, lakini alitokezea akakuja kulala kwake. Chiefs, nyinyi ndio mnapeana kitambulisho. Ukiuliza chief, hii mtoto ni ya nani? Before assign, anakuambia hii mtoto ni ya Wafula, eh? Lakini barasa anafikirianga ni yake, so wacha tu mwandikie mwenye anaita ni yake. Sio ni ukweli? So chiefs being people who know, you cannot, you know those things. You cannot let down your office. The community expects you. Na ukiulizwa swali na hujui, unasema there was some consultation that is still pending with Deputy County Commissioner. By next barasa nitakuwa tumemaliza hiyo consultation. Yeah? Kama kuna subject inahusiana na SHA na nini na unajua hujaelewa vizuri, eh? Tembea. Ile kijana alikuwa mchachari hapa ama mwingine hapo, unamwambia kijana kuja hapa, umekuwa ukitaka kuongea na watu sana. Unafika baraza unaambia watu, kabla sijasema mambo mengi yenye niko nayo, kuna kijana mwingine hapa ama msomi mwingine ama daktari, kuna maneno kidogo aliniomba nafasi, na wewe umemwambia nyorosha 30 minutes. Wakati anaongea wewe unaandika notes. Unaandika notes na wale wengine. Ukisimama unaambia watu mmeelewa, anasema ndio. Naambia niko na maneno mengine hata kupita ya huyo, lakini siku nyingine. By that time umejifunza, umesonga mbele. So you must be creative. Yeah? Must be creative. You must lead. Yeah? Na ukuwe mtu resourceful. Unapangia location yako maneno maneno maneno, naleta mtu ya agriculture anakuja kufunza watu yako vile wa kupanda nini, unafanya nini. That's how you move forward. You become a leader. You see these positions we have now,